Kuna faida kidogo, fawaid kwa wale wenye kitabu kama cha kwangu. Fawaid, katika fawaid, faida ya kwanza, faidatul ula, anasema nabaha kauluhu taala, imetanabahisha kauli yake Allah mtukufu aliposema kala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, aliposema najilinda kwa Allah nisiwe katika wajinga. Hapa ametanabahisha ala anna alistihza, kwamba kufanya istihzai bi amri min umuri dini, kufanya istihzai katika jambo katika mambo ya dini, jahalun kabir, huo ni ujinga mkubwa. Na kuna watu hufanya vitu kama hivyo, kwa kweli ni kosa kubwa. Kuna watu weshapata kudhurika sana katika ulimwengu huu, lakini siye maskini, kwa sababu Allah atupururia, tunafanyia maskhara jambo la dini. Kuna mmoja alifanya istihzai katika jambo la kupiga mswaki, suna ya kupiga mswaki, akasema mie sipigi, yuko kwenye maskhara, mie sipigi mswaki, labda nsugue. Akachukua mswaki akajisugulisha huku makalioni, mnanielewa? Shekhe Allah alimpiga mtihani, akafanya funza, akapea huko, akawa yumo tumboni, akawa kama mama mjamzito, na akatafuna machango yake, na ikani sababu ya kufa. Haya yapo kwenye vitabu, hata ukisoma kitabu kinaitwa Qaulul Mufid min Adillati Tauhid, Qaulul Mufid fi min Adillati Tauhid. Kuna kitabu cha tauhidi si kikubwa sana, utakuta hizo habari. Kuna mmoja yeye alifanyia istihzai sunna ya Mtume, katazo la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena huyu alikuwa ni shekhe, ni shekhe kabisa. Ile kauli ya Mtume aliyotukataza kuto kumkhalifu imamu, akasema kwamba jitahidi sana ukiswali usije ukamkhalifu imamu. Kwa mfano, mmesujudu ukanyanyuka we kabla ya imamu, sema Allah anaweza akakugeuza punda. Kauli ya Mtume inasema hivyo. Basi kuna mwana wa chuoni mmoja alifanya hicho kitu, akaona tu punda kweli, akafanya. Allah alimgeuza punda kweli, binadamu, lakini sura ikawa ya punda. Tena ni shekhe. Ukenda kwenye hicho kitabu pia utakuta hicho habari vile vile. Akawasomesha, lakini akawa anasomesha kama vile mwanamke, anapiga nikabu mpaka macho tu. Kwa hiyo wanafunzi wenda wakisoma wakawa hawamjui, wajua shekhe wao yuko kwa zamani na sura yake ya kibinadamu, sijui inafahamika uzuri eh? Kumbe sasa yeye aficha sura yake, kageuzwa punda, uso wa punda. Akasomesha kwa miaka mengi tu, mpaka kuna siku akampata mwanafunzi. Manake wenzetu tofauti na sisi, sisi tuna roho mbaya leo, wala sisemi manake ndio mje kwangu mimi kuja na kufukuzeni katika roho mbaya, mimi ndio roho mbaya namba moja. Wenzetu walikuwa wakisoma, wakienda wakisoma kwa mashekhe, yani anakuwa kama ni mtoto wa shekhe, enda kwa shekhe akaa kwa shekhe, anakuwa kama mwanawe kabisa. Sio sisi kusoma kwetu ndo huku wiki mara moja tena hapa hapa mpaka hapa. Anakwenda kwa shekhe, anakaa kwa shekhe, alala kwa shekhe, ala kwa shekhe, kila kitu kama mwanawe, na shekhe amtuma kama anavyoamua kumtuma, wala hakuna mzee anasema kwamba he, tena mwanangu kafanywa vipi? Maana wazee wanawapeleka watoto wakiwa kwamba wako radhi kabisa kufanya hivyo. Na ndio maana wenzetu walikuwa wanapata elimu sana. Si leo hatupati elimu kwa sababu ndo katika vitu kama hivyo. Leo shekhe chuoni ukipelekwa madrasa, mwalimu akituma kidogo tu wazee waja na waja wakali wanakuja kugomba chuo madrasa. Inakuwaje bwana? Kazi wanawatuma tu, sijui na hivi na hivi na hivi. Sayyidina Ali karramallahu wajha anasema, mie mtu kama atanifundisha neno moja niko tayari kuwa mtumwa wake mpaka niondoke duniani, niwe mtumwa wake, anitume atakavyo. Wenzetu walikuwa wanajua thamani ya elimu hizi. Basi akapata mwanafunzi kama huyo, akawa naye nyumbani kwake, akakaa muda mwingi mpaka akamkinai, akamuhisi kwamba huyu mwanafunzi mwenendo wake ni mzuri na inaonekana ni mtunza siri na kila kitu. Ikabidi kuna siku amweke kitako, amwambie, mwanafunzi wangu, na kuhusia jambo fulani. Akamuhusia haya tunayoyazungumza kwamba tahadhari sana na kufanyia istihzai katika mambo ya dini.
Unaweza ukakumbwa na jambo baya sana. Akamwambia, mimi mwalimu wako lishanikuta hili, nilifanyia istihzai kitu fulani na sura yangu imegozwa punda. Akamfunulia, akamuona nione ndivyo nilivyo. Jamaa akamuona, hii kumbe siku tena nasomeshwa na punda. Lakini binadamu sura tu ya nini? Na hakuwa vile. Alimdhihirishia kwa sababu kamuona kwamba ni mwanafunzi wake mzuri muaminifu ambaye aweza kutunza nini siri, na kamkinai, akampa tahadhari na akamuonyesha niangalie. Lakini wengine walikuwa hawajui kama shekhe yuko vile anajifunika tu, kumbe alikuwa anaficha ile sura. Ndio maana hapa Nabii Musa alipoambiwa watufanyia maskhara, akasema Allah anihifadhi. Maana katika jambo baya miongoni mwa baya kufanyia istihizai jambo la dini. Sie twafanya humu tele tu tele hapo, suna chungu mzima twazifanyia istihizai. Wengine watafanyia istihizai suna za kutokufanya isbali. Kwa mfano suna tunatakiwa kwa mfano wanaume nguo tuvae wapi? Tusizifike vifundoni, zipitilize vifundo. Basi wengine wanafanya istihizai suna hiyo. Anayefanya hivyo ataambua wanavaa nguo za ndugu zao wale, si ndio? Wanavaa nguo za ndugu zao haziwafai. Yaani unafanyia istihzai wakati jambo lililothibiti. Unaweza ukaja ukaingia pabaya, japo hugowezi punda, lakini utakuwa umeingia pahala pabaya. Mwingine aweza akachukua suna ya ndevu kwa mfano akaifanyia istihzai, na yeye anavyojua mwenyewe ni akainanga, kwa sababu yeye mwenyewe hapendi, basi akananga anavyonanga mwenyewe, akashindwa kuelewa kwamba pengine ni jambo limefanyaje, limethibiti. Kwa ufupi ni tahadhari, jambo lolote la dini usije ukalifanyia istihzai. Ni moja katika kosa kubwa sana, linaweza likakuweka pabaya. Na kuna mambo unakuwa kafiri kabisa, kuna mambo unakuwa kafiri. Ukisoma Suratu Tauba kuna aya zile wale wakasema kunna nakhudhu wa nal'ab, si ndio? Tulikuwa si twafanya maskhara tu tunacheza. Allah akawaambia la ta'tadhiru kad kafartum, msitoe sababu, mshakufuru. Abillahi wa ayatihi kuntum tastahziun, hivi nyie Allah na aya zake mnafanyia maskhara? Hamjapata pahala pa kufanya maskhara, mnafanyia maskhara aya za Allah. Tafuta pahala ufanyie, lakini usije ukafanyia maskhara katika amru min amri dini, katika mambo ya dini usije ukacheza na vitu kama hivyo. Hata ukijiona mimi nishafanya, mbona niko kawaida, hujioni uko kawaida. Sawa, uko kawaida, lakini kwa Allah pengine we waswali wafunga, pengine Allah kesha kutoa katika hesabu ya Uislamu, we upo. Lakini utajuaje kwamba mimi nishatolewa kwenye Uislamu? Hujui, mazali msikitini waingia waswali, utakuja kujua siku hiyo ya siku. Allah atuhifadhi tusiwe katika hao. Kwa ufupi, tuchukue tahadhari jambo kama hilo. Kwa nasema katika faida hii, istihzaan bi amrin min umuri dini jahlun kabir, wasema kufanya istihzai katika jambo la kidini ni katika ujinga mkubwa. Wakadimana almuhaqiquna, na wamezuia jambo hilo, wamelikataza wenye kuhakikisha mambo, min ahli ilmi, katika wanavuoni, istimal alayati, kuzitumia aya ka amthalin, kama ndiyo mifano, yadhribunaha fi makami almashi, wakati wanazipigia mfano kwenye sehemu za mizaha yao, walhazli, na kufanya maskhara yao. Wasitumie aya, sawa eh? Kuna wengine wanasikia kwenye michezo yao wanazata harkana ekan, si ndio? Yuko kwenye nini, pengine kwenye hekta yake. Mambo haya hayapo, hayapo kabisa. Usije ukaichukua aya katika aya za Allah au jambo katika jambo la kidini ukenda ukalifanya kama ni mfano waigiza pale, halafu aya ile ndiyo mfano wa mzaha wako. Hicho kitu usifanye. Mengine mtajaza wenyewe eh? Wakalu, wakasema innama unzila alqurani, hakika si vinginevyo imeteremshwa Qurani litadabburi, kwa ajili ya kuzingatiwa, walkhushu, na kuwa na khushuu watu, la litaslii, haikuletwa Qur'ani kwa ajili ya kujiliwaza, watafakuhi, na kuifanyia maskhara, walmizahi, na kufanyia mzaha, haikuletwa kwa kazi hizo. Hiyo faida ya kwanza. Thania, Tuko pamoja? Faida ya pili, alkhitabu fi qawlihi, ile maneno yaliyokuja kwenye kauli yake Allah, wa idh qataltum nafsa, aliposema kumbukeni mlipoua nafsi. Hii kauli liliyahudi almuasirina, wanaambiwa Mayahudi wale waliokuwa zama moja linabii sallallahu alaihi wasallam, waliokuwa zama moja na Mtume. Wakadijara ala uslubi, lakini yamepita maneno haya katika utaratibu almaarufi ufahamikao, fi mukhatabati alaqwami, katika usemezeshwaji wanavyosemeshwa watu. Idh, kwa sababu yunsabu ila alkhalfi, wananasibishiwa wale wa sasa matendo ambayo faala salafu, walioyafanya waliotangulia, idha kanu sairina ala nahjihim, itakapokuwa watu hao na wao wanapita kwenye taratibu za wale waliopita. Yani kuna watu walipita wakafanya matendo fulani, hawa wa sasa wakaiga yale, basi huwa wanasemeshwa kama kwamba wao ndio wafanyaji. Wale wa zama za Musa, wa zama na Muhammad ndio walioambiwa kumbukeni mlipoua nafsi. Wao hawajaua, walioua ni wazee wao waliopita huko nyuma, ndio walioua huyo kijana. Lakini wanaambiwa wao kwa sababu kwamba na wao wapita matendo yale yale na waridhika nayo yale, kwa ndio maana wanasemeshwa kama wao ndio waliofanya lile jambo. Naam. Idh, kwa sababu yunsabu ila alkhalfi ma faala salafu, wanasibishiwa wa sasa matendo waliofanya waliopita, idha kanu sairina ala nahjihim, pale watakapokuwa wanakwenda kwenye taratibu za wale, radhina bifilihim, wameridhika na vitendo vyao. Wafihi, na katika hili taubihi, kuna magombezo ndani yake, wa takrii, na kugongwa, lilghabirina walhadirina, wanagongwa na kugombezwa walio sasa na waliopita. Jamani, kufika muda wa adhana tukumbushane. Athalitha, faida ya tatu, hadhihi alwaqia, tukio hili, waqi'atu qatl nafsi, tukio la kuua nafsi, jarat kabla amrihim bidhabhi albaqara, lilipita tukio ile kabla hawajaamrishwa kuchinja ng'ombe. Yani lilipita tukio hilo kwanza, alafu ndo kukaja amri ya kuchinja ng'ombe. Wa in waradat fi dhikri, ijapokuwa limekuja katika kutajwa baadahu kwenye Qur'ani, limetajwa baadaye. Kwanza kumetajwa masuala ya kuchinja ng'ombe, tuombee kwa Mola wako, atuambie nini, Mungu akwambie nini, mchinje ng'ombe. Tupo eh? Imekuja amri ya kuchinja ng'ombe, alafu mwishoni huko ndo ameanza kuja jambo la kuua, kumbukeni mlipoua nafsi. Kilivyo ina maana ilikuwa ije kwanza, kumbukeni mlipoua nafsi, izungumzwe kwanza mauaji yao, halafu ndio ije amri ya kwamba mkaambiwa chinjeni ng'ombe na hivi na hivi na hivi, sijui inafahamika. Lakini imetajwa amri kwanza chinjeni ng'ombe, wakati sababu iliyopelekea wachinje ng'ombe imekuja kutajwa mbeleni. Hii wasirru fi dhalika, siri yake ni nini katika hilo? Siri ni atashwiku ila maarifati sababi fi dhabhi albaqara, ni kutiwa watu shauku ila maarifati sababi, kutaka kujua sababu fi dhabhi albaqara, ya kuchinja ng'ombe. Yani ukiambiwa bwana, sijui watu wameambiwa wachinje ng'ombe, wafanye hivi, wachinje ng'ombe, ng'ombe mwenye sifa hii na hii na hii, utapata shauku, utakujua kwa sababu gani? Kwa utakuwa una hamu ya kutaka kujua sababu ya kuambiwa hivi nini. Ndio maana ikazungumzwa haya matendo mwanzo, kitu chenye kikatajwa mbeleni, ili kukupa wewe shauku ya kutaka kujua sababu ya kuchinja ng'ombe ni nini. Ndio mwishoni, baada ya kupewa nini, unapewa sababu ya haya ni hii. Hiyo kilugha inakuwa iko hivyo. Watakriri, lakini pia mbali na kutiwa shauku, lakini pia lengo jingine, siri nyingine ni kwamba kukaririwa neno hilo fi takrii, katika kugongwa watu, wataubihi na kugombwa. Qala alalamatu Abu Suudi, amesema mwana wa chuoni Abu Suudi kasema, wa innama ghuyira tartiba, si vinginevyo tartibu umebadilishwa mpangilio, litakriri, kwa ajili ya kukariri, taubihi, kugombeza, wa tathniyatu takrii, na kulirejea lile gombezo. Fa inna kulla wahidin, kwa sababu kila mmoja, min katli nafsi, Katika walioua nafsi almuharrama, ambaye kaua nafsi iliyokuwa ni haramu kuua. Walistihzai bi Musa, na kule kumfanyia stihzai Musa, kufanyia stihzai Musa alayhi salam. Waliftiyati ala amrihi, na kutafuta fatwa ya jambo hilo, ni jinayatun adhima, ni katika jambo kubwa. Jadiratun, yani linapelekea sana, bi antunaa alaihim, inapelekea sana kwamba litangazwe watu walijue, ndio maana linakaririwa mara nyingi. Arabia, faida ya nne, dhakara taala ihya almauta, ametaja Allah mtukufu kufufua wafu. Fi hadhihi surati alkarima, kwenye sura hii la Bakara kutukufu, kwenye sura hii kataja matukio ya kufufua watu. Fi khamsati mawadhi, kwenye sura hii kuna sehemu tano zimetaja kufufuliwa nini watu duniani kabisa, tendo la ufufuaji kabisa, sehemu tano kwenye sura hii. Kwanza, fi kaulihi, kwenye kauli yake tuliipita nyuma, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, kule walipochaguliwa wakhtara Musa 70 rajula, tumepita eh? Musa alipoambiwa achague watu 70 limiqati, walipofika kule wakasema si hatukuamini mpaka tumuone huyo Allah, si ndio? Allah aliwapiga wakafa, alafu Musa akalalamika, Allah akafanyaje? Akawafufua. Ile ya kwanza. Fakala lahum abao bi, yani la pili, wa fi hadhihi alqissa, sehemu ya pili ni kwenye kisa hichi cha huyu aliyeuliwa, wakaambiwa chinjeni ng'ombe, mpigeni kwa baadhi ya nyama, akafufuka akasema. Hii ni sehemu ya pili kwenye sura hii moja. Tupo? Fakulna dhribu baadhiha, tukasema mpigeni kwa baadhi ya nyama hiyo. Jim, kwa maana sehemu ya tatu, wa fi qissati alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun, kuna kisa cha watu ambao walitoka katika miji yao wakiwa maalfu kwa maalfu. Tutakuja kukiona mbele. Allah aliwatahini watu wa mji fulani akawapelekea maradhi ya kuambukiza kama vile vipindupindu, kama vile ndio corona na mengineyo, mfano maradhi ya kuambukiza. Tunaelewana eh? Walipoingia maradhi yale wakaamua kuhama, wakimbia nini? Maradhi eh? Wakati sheria ya kidini Allah akitahini kuleta ugonjwa wa kuambukiza sehemu, sheria haitakiwi kufanyeje? Kuondoka. Kwa hiyo ndio maana serikali mara nyingi huwa zinapiga nini? Ikiwa yamezidi sana, wanapiga sijui wanaita karantini. Ile ni sheria mpaka ya kidini kabisa. Tupo kwa maana wa huko wasije na waliopo wasiondoke. Sasa wao wakaondoka kwa sababu wanakimbia nini? Maradhi yanakufa. Allah akaambia ondokeni. Wapofika ushaondoka, akawaua wote. Si huku mwakimbia kufa, basi mmekufa huko. Alladhina kharaju min dari wa ulufun hadhara almauti faqala lahum Allahu mutu. Allah akaambia kufeni sasa hapo hapo, si mnakimbia, kufeni. Wakafa. Hiyo kesi ya pili, ya tatu tutaikuta kwenye sura hii hii. Hiyo ni sehemu ya tatu, kuhuishwa watu. Halafu thumma ahyahum, Allah baadaye akafanyaje? Akawafufua na wao. Sio inafahamika? Thumma ahyahu, akawafufua. Pando chake akachukua na maji yake na vyakula vyake, kwa sababu safari ndefu. Allah akasema fa amatahu Allahu mi'ata ami, alimfisha miaka 100, thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Uzairi akiitwa Yani huku watu wamekaa wanamtafuta Uzairi, kapotea katika mazingira ya kutatanisha, hawamjui yuko wapi, wametafuta mpaka wakachoka, wakajua basi ndio, kisha wakashukuru. Kuja kuamshwa pale pesha kuwa mji mkubwa. Akajiuliza, nimekaa muda gani hapa? Sema itakuwa nilikaa hapa asubuhi, nilipumzika hapa, hivi jioni jua mchana mmoja. Allah ambia wewe unkaa miaka 100 hapa wewe. Na kama huamini fandhur ila himarika, mwangalia punda wako, punda sheke shat, yani mifupa mitupu. Akajua da, kweli punda mifupa mitupu. Allah kamwekea dalili ya kwamba ili aamini kwamba unkaa miaka 100, punda wako kaoza mpaka mifupa ukikamata hivi yatoka unga. Lakini akamwekea dalili sasa, ikiwa yeye miaka 100 punda kama, mbona mie mmefufuka umri ule ule miaka 100, na alikuwa keshakuwa mtu mzima, silikuwa afuke kizia hata kutembea hawezi, kwa mbona sijabadilika? Akaambiwa si ajabu, wandhur ila taamika lam yatasanna, angalia chakula chako pia hakijaoza tayari eh?
Chakula alichochukua pia hajafanyaje? Hakijaoza. Usije ukaja ushaka basi mbona mimi sijabadilika? Na chakula chako hakijabadilika pia. Allah kuonyesha kwamba ana uwezo mkubwa sana. Tupo eh? Alafu akamuonyesha jinsi na wewe ulivyokunyanyua, nimekunyanyua ulishakufa. Akamwambia asatizama punda kaufa nunshizuha, tunavomfufua, thumma nuhyihi thumma naksuha lahma, kisha tunamvalisha nyama. Akaanza kuona mifupa ile wakule ushakatika katika, unakuja unajiunga tata, yani kama vile una kama vile dijitali sio zaidi dijitali eh, kiungo kinakuwa pale mfupa papa, umejiunga segeleta nikasimama, mara tayari kavishwa nyama, punda mzima tayari. Haya bwana, pandia punda wako na safari yako. Aliporudi mjini kwake, watoto wake kabakia mmoja, lakini huyo mmoja kizee cha shekhe miaka 100 si maskhara. Watoto wake wote washakufa, kabakia mtoto wake mmoja kizee kweli kweli. Baba wenyewe bado kijana, umri wake ule ule. Pale mtaani kabakia huyo mwanawe na kabakia kibibi bibi mmoja ndio alokuwa zama za Uzairi, na hicho kibibi kishakuwa kizee mpaka hakioni tena. Allah kama kawabakisha hawa maksudi tu ili kama ibra. Sasa arudi kwake, kwanza hata nyumba yake haijui shekhe. Wewe miaka 100 ukujua tena kwako. Apita akiuliza, jamani yeye nyumbani kwa Uzairi wapi? Anaonekana Uzairi. Sasa nyumbani kwa Uzairi, wewe Uzairi toka miaka hiyo. Uzairi bwana kijiji chake alikuwa akikaa hicho, akafahamishwa mpaka akenda. Alipofika kwake bwana, haya haja atikuwa watu hawamjui. Hodi hodi, karibu. Ha, vipi wewe? Sema mimi nimekuja kwangu. Kwako? Kwangu wewe nani? Mimi Uzairi. Ah, usitanie bwana. Uzairi miaka 100 hapa katupotelea. Wewe unakuja Uzairi bwana huko. Bani mimi ndo Uzairi mwenyewe. Tena anarudi, Taurati ilikuwa ishapotezwa, haipo. Watu wakorofi washaichukua, washaipoteza, washaichana chana, haipo tena Taurati. Akaja mwanawe akamwambia, subiri, mie baba namkumbuka, ana alama. Huyo mwanawe hicho kizee kishakuwa kizee. Babangu nakumbuka alikuwa anakizalia hapa begani, funua nkutizame. Wengine hajui kizalia ni nini. Kizalia unakuwa kuna vibakabaka fulani kwenye mwili. Zamani tulikuwa tukiambiana sie, ukiwa na vile una ndugu wawili, si ndio? Huyu ndugu mmoja, huyu ndugu ya pili. Sie kwetu haita kizalia, nyie kwenu sijui mwahitaje, utajua mwenyewe. Kwa hiyo yule mtoto ambaye kashakuwa mzee akasema, we usinitanie sie babangu, mimi babangu kapotea miaka 100 na lakini njoo nikuangalie baba yangu na kuna kumbukumbu alikuwa na kizalia hapa begani, fungua bega lako niangalie. Akamfungulia akasema, da, ndiye kweli kipo. Akauliza, haya, kuna mtu gani jamani aliye hai katika zama zangu mia? Ambaye yuko bibi mmoja yuko. Akamwambia, hebu ni bibi fulani, yeye yuko hai bado, hebu nipelekeni. Akapelekwa. Alipofika yule mama haoni tena, akaambiwa, mama, akaja mtu huyu ana shida nawe. Nani huyo? Uzairi. Yule mama akalia kwanza kweli kweli, sema msinikumbushe Uzairi, mtu mwema sana, mtu mcha Mungu, dua zake zilikuwa zinajibiwa na hivi mnanikumbusha mbali. Uzairi wapi? Uzairi katupotelea, katupotelea miaka mingapi hii? Ndio mama, ndio mie. Ah, mie sikubali, wewe ndio Uzairi. Haoni. Akaambia, we kama ni Uzairi basi kwanza mimi najua Uzairi dua zake zina kubalika, na mimi Uzairi kwa sura nikimuona namjua, lakini ndio sioni. Kwanza niombee macho yangu yarudi ili nikuone, nijue kama wewe ndiye kweli. Akamuombea dua, macho yakawa mzima, kumwangalia ndiye, jamani, huyu ndio Uzairi mwenyewe kabisa. Watu wakaanza kumkumbatia, kumbe Uzairi ndiye huyu, ndiye huyu, ndiye huyu. Tunafahamiana eh? Taurati ishapotezwa, aliiandika yeye kuanzia mwanzo mpaka mwisho kupitia kichwani. Unajua kama jamaa yuko vizuri. Basi wale wengine wakasema, kila mmoja akaona wamsifie hivyo, sema ah, huyu bwana. Wengine wasema huyu atakuwa mtume, wengine wasema ah, huyu bwana mtoto wa Mungu, wengine Mungu mwenyewe. Ndio akamwita Uzairu ibnullah. Tutakikuta hicho kisa inshallah kwenye Uhai na Uzima, kwenye sura hii hii kipo, ila hii sura nkubwa, maana nkusanya juzuu mbili na kwa hiyo anasema kisa cha nne ni fi kisa Uzairi, pale aliposema Allah fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu, kisha akamfufua. He, kwa maana sehemu ya tano, wa fi qissat Ibrahim, Na katika kisa cha Nabii Ibrahim aliposema rabbi arini kaifa tuhyil mauta, alimuomba akaambia, Rabbi, Mola wangu nionyeshe jinsi gani unavyofufua wafu. Tutakikuta vile vile. Allah akamwambia awalam tu'min, kwani Ibrahima huamini kwamba nafufua mie? Akasema bala, naamini sana, walakin yatmainna kalbi, lakini nataka nizidi kuuthibitisha moyo wangu upate kutulia zaidi. Tofauti ukipata darsa ya theory tu, lakini practical haujaona, nataka nione na practical. Allah akamwambia fakhudhu arba'ata tairi, tafuta ndege wanne tofauti tofauti. Kuna kauli nyingi asema alitafuta kunguru, sijui akatafuta nani, sijui tausi, sijui yani ndege wanne tofauti tofauti. Akaambia kisha wachinje, kisha changanya nyama zao, kisha jaal ala kulli jabalin juz'a, kisha ukishachanganya nyama ya ndege wanne tofauti, kila jabali kaeke fungu. Kwa hiyo akagawa mafungu manne, lakini nyama zimechanganywa changanywa baada ya kuchinjwa ndege wanne tofauti. Halafu akaambiwa kisha mwite, thumma du'uhunna ya'tika sa, watakujia ndege mmoja mmoja. Basi kisha changanya akaita, kwa mfano kama kunguru, kunguru, basi ukuta kinyama cha kunguru kila kilipo kwenye mfuko kinatoka tata tata, kinajiunga tata tata. Kunguru kasimama, anakwenda kwa Ibrahim analia kwa kwa kwa, si ndo anavulia. Amwita na mwingine sijui fulani, na vile vile tata tata kinajiunga, sikataka onyeshwe. Wanyama wanne wote, ndege wanne wakatulia. Kwa hiyo visa vya kufufua wafu kwenye sura hii zimetajwa sehemu tano. Sasa hivi tumepita mbili, ya wale watu 70 waliokuja wakafa alafu wakafuliwa, na huyu kijana wa Kiisraeli aliyeuliwa akafufuliwa kwa kupigwa nyama ya ng'ombe, alafu akafufuka akasema aliyemuua, baadaye akaendelea kulala tena akazikwa. Alkhamisa, faida ya tano, au hili neno au fi qaulihi ta'ala, lililotumika kwenye kauli yake Allah, fahiya kalhijara au ashaddu kaswa. Hiyo neno au, neno hili bimaana bal limetumika hapo au, lakini kwa maana ya neno bal, yani sasa kusema fahiya kalhijarati bal ashaddu kaswa, kama jiwe bali zilikuwa zaidi kuliko jiwe. Tupo pamoja? Ai bal ashaddu kaswa, sawa sawa ka kaulihi taala, sawa sawa na kauli yake Allah aliposema wa arsalnahu ila mi'ati alfin au yazidun, kwenye aya nyingine huko tukampeleka, arsalnahu ila mi'ati alfi, tulimpeleka, kama sikosei ilikuwa ni Nabii Nuhu, sijui kama hivi, sina uhakika zaidi tutakuja kujua tukifika huko mbeleni inshallah. Tulimpeleka mtume huyo ila mi'ati alfi, kwa watu 100,000 au yazidun. Au manake bali yazidun, 100,000 au bali wanazidi hapo. Kwa hiyo kwa ufupi au hapo kwa maana ya bali. Wakala baadhum, lakini wengine wakasema hiya litardidi, wakasema hii au ni ile ile au ya kawaida ya ati ati. Tardidi ni kutia ukatoa, kwamba 200 au 300 kama tunavyolitumia Yani walikuwa kama mawe au zaidi ya mawe, ndio inakuwa ile tardidi. Ukifasiri hivyo maana inakuwa ile tardidi ni ya kutia na kutoa. Wengine wakafasiri kwa maana ya tardidi ile ile, lakini tukipita kwa maana ya tardidi au litakhyiri au kuonyesha machaguzi, faman arafa haluha, yule ambaye alikuwa ajua hali ya wale, shabahaha bilhijara, wanafananishwa na mawe. Wale kwa kiwajua basi wao wameambiwa kama hijara, au bima huwa aksa kalhadidi, au wamefananishwa kwamba kitu kilichokuwa kigumu zaidi kama chuma. Lakini waman lam yaarifuha, wale wasiojua, shabahaha bilhijaratin, wamefananishiwa na mawe tu. Au kala, au wakasema hiya aksa min alhijara, Yani nyoyo zao ni aksa, ni susuavu zaidi kupita mawe. Asadisa, faida ya sita, dhahaba baadhi almufassirina, wamekwenda katika kusema baadhi ya wafasiri wa Qur'ani, ila anna alkhashiyata huna haqiqa, wakasema ile khashia iliyotajwa kwenye mawe kwamba faminha yahbitu min khashyatillah, kuna mawe yanaanguka kwa sababu khashia, yana hofu kumwogopa nani? Allah. Kwa wako waliofasiri kwamba huu uogopaji ni hakika, kwa maana mawe kiuhakika kabisa yana hiyo khashia kweli. Sawa jamani. Wa anna Allah ta'ala, na kwamba Allah mtukufu jaala lihadhi alahjari, ameyajalia mawe haya khashia, yana hofu, biqadariha, yani yana hofu kwa mujibu wa kiwango chake kilichojaliwa. Kakaulihi ta'ala, ni sawasawa na kauli yake Allah nyingine aliposema wa in min shay'in, hakuna chochote illa yusabbihu bihamdihi, isipokuwa kila kitu kinamsabihi Allah kwa jina lake. Manake mawe, michanga, miti, kila kitu basi kinamsabihi Allah. Kwani kinamsabihi? Manake kinamwogopa. Kwa kuonyesha kwamba hiyo khashia kwenye mawe ni kitu cha uhakika kabisa. Lakini wakala akharuna, wengine wakasema bal huwa min babil majazi, wakasema hii khashia ya hapa sio khashia ya hakika, bali ni majazi, yametumika majazi. Majazi maanake ni kulitumia neno kinyume na ile maana yake halisi iliyokusudiwa. Kwa wengine wakasema hapa ni majazi. Kakauli alqaili, wakasema ni sawasawa na kauli ya msemaji. Qala alhaitu, akisema mtu umesema ukuta, lilmismari, ukuta unsema kuyambia misumari, lima tashakini, kwa nini wanitoboa msumari? Qala, msumari akajibu, salman yadukuni, muulize anayenigonga. Wallahu a'lam. Sasa mtu asema hivi, asema ni sana mtu aliosema ukuta umesema bwana, unasema kumwambia msumari, si unagonga msumari kwenye ukuta? Yaani unapogonga ule msumari ukuta unamwambia bwana, mbona wanitoboa? Msumari unaambia muulize huyo anigongae. Sasa hapa kuonyesha kwamba si kweli, kwamba si kwamba kweli ukuta wasema kweli, bali majazi, kama kwamba hiyo hali, yani kama kihali, inasema kihali, maana kuna lisani alhali inakuwa kama vile unakadiria ni vile ukuta kama kwamba unasema, lakini hausemi kweli. Kama kwamba unasema unapokana msumari unatoboa tu, piga nyundo tu, ukuta unaambia msumari, bwana, kwa nini wanitoboa? Ambia mimi sijui, uulize wewe anigongae huko nyuma. Ndio mmoja, bwana, kwa nini wamgonga wewe akanitoboa mie? Akupe jawabu, mie sijui, waniuliza swali ambalo siwezi kulijua. Inshallah mimi nafikiri muda ushaenda, tuweke hapo leo. Hizo faida tumeshazimaliza hapo. Inshallah kama kuna swali tuulize.